Ndugu zangu, miaka ile ya mwanzoni mwa 80, miaka zaidi ya miaka takriban 40 imepita, nilikuwa ninapata muda mrefu kuketi chini ya miguu ya mhubiri Moses Kulola ambaye ametangulia mbinguni. Huyu alikuwa hajali dhiki katika kuhubiri kwake, hajali chochote kile. Alikuwa anatembelea sanduku. Nimemkuta akiwa na sanduku moja ambayo anatembelea kwenye safari, limefungwa kwa kamba kwa sababu vile vitasa vyake vimeharibika. Amelifunga kwa kamba tu, kwa kamba za namna ya katani, lakini ndio anasafiri nalo, anaenda kuhubiri. Alikuwa ajali kwamba atapanda lori, atatembea kwa miguu. Amewahi kutembea kwa miguu maili kilomita nyingi sana kwenda kuhubiri. Alikuwa ajali dhiki zozote zinazompata, lakini mawazo yake yote tu kufikisha Injili, kuambia watu habari za uzima milele. Sasa nilikuwa natamani sana kujua kitu gani kinampa ile hamasa. Ni maana wakati mwingine nilimkuta na sanduku la namna hiyo. Wakati ule nilikuwa mzigo wangu mimi ni kutoa sana tu. Napenda kutoa, kazi ya Mungu ifanyike, wahubiri waende kuhubiri Injili. Nyakati zile nilikuwa sina mawazo siku moja ningekuwa mchungaji. Nilikuwa nawaza Mungu nibariki katika biashara, niwe na fedha, niipeleke Injili tu kila mahali. Na mzigo wangu ulikuwa Injili alikuwa anahubiri Moses Kulola, nipate kuisukuma kwa fedha zile ambazo ningetoa kuifanya ile Injili iwafikie wengi zaidi. Nitanunua sanduku kama lile, namletea sanduku jingine jipya. Acha sanduku hili, tumia hili. Ananiambia, vema mwanangu, lakini mimi hata ningekuwa sina hata sanduku, hata kama nguo zingekuwa kwenye box, mawazo yangu yote watu wamjue Kristo, watu wapate kujua uzima wa milele. Sasa nikawa nina shauku kubwa. Kitu gani kinampa hamasa wakati wote anawaza kuhubiri uzima milele, uzima milele? Ndipo aliwahi kuzungumza, na hakuzungumza tu kwangu, alizungumza mara nyingi kwenye mikutano ya hadhara, alizungumza mara nyingi kwenye semina za ndani. Wale watu walikuwepo miaka ile zamani wanakumbuka sana ushuhuda wake. Anazungumza, anasema kitu kilichomuhimiza sana kuhubiri juu ya uzima milele ni mama yake mzazi. Anaeleza kwamba mama yake mzazi alikuwa mweupe sana na alikuwa anapenda sana kula ugolo. Ameshika dini, hataki kuokoka, anashikilia ugolo, hataki kuacha. Amemhubiria sana aokoke, anamwambia wewe, nimekuzaa na kuona hapa, nimekulea, umeacha dini ya wazazi alafu muko kwenye dini nyingine nyingine za juzi juzi hizo, unazungumza ulokole ulokole, ni sitaki kusikia hayo. Ameomba, amemlilia Mungu sana, anarudi kuhubiri, bado moyo wake ni mgumu sana. Sasa akiwa katika pilikapilika za Injili, hatimaye yule mama akafa. Moses Kulola akasema, sitakula wala sitakunywa mpaka nijue mama yangu yuko wapi. Amen. Labda mwishoni yale mahubiri niliyomhubiria aliwahi kuyatafakari na kuyapokea, akawa ametubu na akaokoka, au alihubiriwa mwishoni na mtu mwingine ambaye simjui. Mwisho wake ulikuwaje? Yuko wapi? Yuko motoni au yuko mbinguni? Akafunga na kuomba, hataki kula wala kunywa, anamwambia Mungu, nionyeshe mama yangu yuko wapi.
Hatimaye baada ya siku nyingi amebaki mifupa, ni kama hata kutembea anashindwa. Akaambiwa, umeomba neno gumu, lakini nitakuonyesha. Akatoka katika hali ya kawaida ya mtu anavyokuwepo duniani kawaida, akachukuliwa katika ulimwengu wa roho, akakutana na huyo alijitambulisha kwake kuwa ni Yesu. Alafu wakati anamtembeza akaanza kusikia vilio vingi sana, vilio vya umati wa watu mamilioni, wanalia kama watu ambao, yani ni kile kilio ambacho mtu unalia lakini hakuna wa kukusaidia, unalia hakuna mtu wa kukusikiliza. Na Biblia inasema katika Yeremia sura ile ya 13 mstari wa 14, Yeremia 13 mstari wa 14 inasema, sitahurumia wala sitaachilia wala sitarehemu. Hayo maneno yanatimia kule motoni. Mungu kule huruma zake zimekoma, rehema zake zimekoma kwa wale watu. Hakuna kuachilia, hakuna kusamehe tena. Mtu anapata nafasi ya kusamehewa akiwa anasikia sauti kama hii sasa, akifanya moyo wake kuwa mgumu mpaka akafa kama huyu mama, hakuna tena rehema, hakuna tena kuachiliwa. Huruma za Mungu zimehama. Ndiyo maana inafananishwa na kama kupotea njia. Mtu ameacha njia iliyo bora, amepotea njia, amekwenda katika njia ya mateso makubwa sana kutokana na kupotea kwake. Amepata hasara kabisa ya nafsi yake, na vile vitu alivyokuwa anaviona ni faida hapa duniani vimegeuka kuwa hasara kwake. Alipokuwa ameona, anasikia watu wanalia, hatimaye ikawa giza zito. Analiona lile giza. Ndani ya giza zito sana, ambalo ule moto ni kama sio kama moto wa duniani, ni moto ambao ni mweusi, ambao unakuwa kama una meno, kama vile unasikia kama meno. Ndani ya ule moto akaona dude moja linatokeza, alafu lile dude likavutwa karibu. Akaliangalia lile dude, analiangalia, anaona matundu makubwa, mafunza anaingia anatoka. Kuliangalia lile dude alishindwa kuelewa ni nani. Anasema ni mweusi kuliko mkaa. Anasema mama yangu alikuwa mweupe sana, sasa huyu ni nani? Anajaribu kuangalia sura kwamba ipate kuja ya mama. Baadaye yule mama anamwangalia, anamwambia, mwanangu, ni mimi, ni mimi mama yako, nateswa katika moto huu. Anazungumza kama yule mtu anatajiri katika Luka 16. Naomba uniombee kwa Mungu wako, wakati ule nilikataa, sasa hivi niko tayari. Watu kule hakuna watu wanaotaka kutubu kama walioko motoni. Wao kama ungepata nafasi ya kutubu hakuna ambaye angesalia. Lakini mlango wa toba uko sasa tu, wakati unaisikia sauti kama hii bado uko hai, ndio kuna mlango wa toba. Mwanangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu leo. Yule mama akisema, mwanangu, niombee kwa Mungu wako, huku ninateswa, hali ni mbaya, ni mimi. Anamwangalia na mimi anasema, ni wewe mama? Anasema lile sura limegeuka, limekuwa kama lidude dude fulani, mtu si mtu. Anasema alishindwa kuliangalia.
Alishindwa kuliangalia, akaanguka. Kuanguka, kuinuka, likawa limesharudishwa. Alikuwa ameomba vile vile ajue kiongozi wake wa dini yake ya kwanza kabla hajaokoka naye yuko wapi. Maana alikuwa ni mshika dini tu, anazungumza juu ya dini na hataki mambo ya wokovu. Anasema wokovu ni dini nyingine mnataka kutuletea. Naye akaona anavutwa. Yule mchungaji wake wa mwanzo naye alikuwa mweupe hivyo hivyo, naye ni dude dude la namna hiyo hiyo, mafunzo anaingia na kutoka, naye analia, oh, niombee kwa Mungu wako. Hakuna maombi yanasikilizwa tena. Mtu amewekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa hukumu. Baada ya kuangalia hayo akaanguka tena. Alivyoinuka akakuta tayari amesharudi duniani. Ile alivyokuwa kila picha ikimwijia mama yake aliyoko motoni na jinsi alivyo, alikuwa hawezi kutulia. Anasema kile kitu kilimpa msukumo wa kuhubiri kuliko kila kikakatu. Anaona watu wote watakwenda kule mama yangu aliko, watu wote hawajua na kukwenda, watakwenda kule mama yangu aliko. Halali, yani kama siku imepita hajahubiri mtu, basi atajisikia vibaya sana. Mhubiri unaweza kuhangaika na watu tu, unahubiria magari, unahubiria tu majumba, unahubiria tu kupata vitu vya dunia hii, kwa sababu hujui moto milele unafananaje. Hujui hata wewe kwamba mhubiri wa namna yako ambao watu wanakuja kwako kutaka kusikiliza neno la uzima milele, wewe unawazungumzia mambo ya vitu tu vya dunia, hujawaambia juu ya toba. Maana Kristo ametuambia katika Luka sura 24 mstari wa 47, ametutuma kwenda kuwahubiria watu habari ya toba na ondoleo la dhambi. Lakini wewe badala ya kuwahubiria watu habari ya toba na ondoleo la dhambi, unahubiria tu watu wanunue mafuta, wanunue maji, wanunue sijui vitu vya upako, ili watumie vitu hivi vya upako kupata hiki, kupata kile cha dunia. Wewe mwenyewe hutasalimika kabisa, nakwambia. Moto wa milele unakusubiri kama huyu mama. Utakuwa dude dude, tena mhubiri utateswa kuliko mtu wa kawaida. Watu wengine hawajui hivyo. Yakobo sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inasema tusiwe walimu wengi, maana tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Yule mtu ambaye anawakosesha wengine. Katika Mathayo inazungumzia sura ile 18, ni heri afungiwe jiwe kubwa shingoni na kutoswa katika kilindi cha bahari. Hiyo ni bahari ya moto. Afungiwe jiwe kubwa alafu atoswe kwenye kilindi. Hukumu ya mtu anayehubiri halafu hawaongozi watu katika njia ya uzima, hawaongozi watu kwa Yesu Kristo wapate toba na ondoleo la dhambi, wapate ondoleo la dhambi baada ya toba. Huyu mtu naye atakataliwa. Paulo mtume na kuhubiri kwake kote alikuwa anajiangalia yeye mwenyewe kwamba nisije nikawahubiri watu wengine na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Anazungumza hivyo katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari ule wa 27. Wakorintho wa kwanza 9:27, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Wahubiri wengi watakataliwa. Yesu atawaambia, oh, tulifanya miujiza kwa jina lako, sisi tulifanya hivi na vile, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ndugu zangu, waovu ndipo mahali wanapokwenda. Wanakwenda mahali kwenye hasira kali ya Mungu. Rehema zake haziko tena, huruma zake zimekoma. Hakuna namna yote ya kuachiliwa, hakuna namna yote ya kusamehewa tena. Hapo ndipo wanapoteseka.
Moses Kulola alipojua mama yangu yuko pale, kila kiwaza, kila kifikiri, anasema hapana, nitoke nikahubiri wengine, nitoke nikawasalimishe wengine. Na wewe mhubiri, Mungu wakati wa Christmas anataka kama hujaitwa, maana wako watu wengine ambao wameingia katika kazi ya kuhubiri bila kuitwa, hawana wito wote. Wanafikiri ni mahali pa kutafutia pesa, wanafikiri ni mahali pa fursa ya kutengeneza fedha. Ndugu yangu, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mungu anakuvuta wewe, unaona kama mambo yako yananyoka, unaona kama pamoja na yote unayofanya hakuna kitu chochote kinachokupata. Siku ya siku umefika mwisho, utaikumbuka sauti yangu. Unakwenda mahali pa mateso mazito sana, ambayo ni zaidi ya wale uliowahubiria, maana umewakosesha, umejiingiza katika wito ambao si wako. Ndio maana badala ya kuijenga kazi ya Mungu unaivuruga. Leo uje na kumwambia Mungu, nisamehe kwa jinsi nilivyowapotosha watu, kwa jinsi ambavyo wako watu wengine ambao Mungu anawaruhusu waje kwako ili wasikie Injili, wasikie habari ya toba na ondoleo la dhambi. Wengine wanaokuja kwako wanakufa usiku ule ule. Wengine wanakuja kwako wanakufa kesho yake. Wengine wanaachiliwa kuja kwako, wana masaa machache yamesalia wapate kufa. Wewe badala ya kuwahubiria juu ya toba na ondoleo la dhambi kama Yesu alivyosema katika Luka 24:47, wewe unawaambia vitu vya dunia hii. Unawaambia vitu vya dunia hivi vinavyopita. Hatimaye wamekufa, lakini wewe umewakosesha. Hukumu yako itakuwa kubwa kuliko yao. Utatoswa katika kilindi cha bahari ya moto.